Wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini wameshauri viongozi wa Chama cha Wananchi CUF kutoa nafasi zaidi kwa wanachama wa chama hicho katika kufanya maamuzi kufuatia kuzuka kwa vurugu hapo jana wakati wa mkutano mkuu maalum wa chama hicho. Ntibashima Edward ameangazia suala hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Wananchi CUF, hali iliyopelekea kuahirishwa kwa mkutano huo. Mapema leo Clouds TV imefika makao makuu ya CUF na kushuhudia baadhi ya wanachama nje ya geti wakiendelea kujadiliana. Hata hivyo, hakuna aliyeruhusiwa kuingia ndani ya ofisi hizo kunako makao makuu ya chama hicho. Baada ya kuzuka kwa vurugu kutokana na wanachama kutofautiana, huu ndio mtazamo wa mmoja wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini, Profesa Tigiti Sengo.
Kosa ni kutokurudia kosa. Kwa hiyo Lipumba alipoona kakosea, karudi kaomba radhi na wanachama wakamkubali arudi. Kwa hiyo ilikuwa ni kukaa wanachama wote wa visiwani na Tanzania kuu wakubaliane kwamba chama sasa hivi kinamtaka mwenyekiti awe fulani na katibu mkuu awe fulani.
Profesa Tigiti hakuishia hapo, akatoa ushauri wake kwa wanachama na viongozi wa Chama cha Wananchi CUF.
Jana watu wameinuliana viti, lakini leo wajiulize kitu gani kilichotokea, tumekosana wapi? Wale viongozi wakuu wakae, alafu waite wanachama wafanye maamuzi ya pamoja.
Tayari uongozi wa CUF umetolea ufafanuzi juu ya vurugu zilizozuka hapo jana wakati wa mkutano huu. Umedai kuwa chanzo ni aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kulazimisha kuingia ndani ya mkutano akiambatana na baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa si wanachama ambao walizusha vurugu hizo.